Rafiki yangu. Unazungusha? Wewe bwana mbona unazungusha zungusha vipi wewe? Nimekoma unasimama mara moja unaona nini wewe unazungusha zungusha vipi?
Sasa nageuka kabisa babu.
Hapo ili unichaje hela nyingi, si ndio? Unaonekana kama umetumia mafuta mengi. Uko hapa hapa unazunguka zunguka. Wewe mtoto wewe.
Ah.
Ah. Unazungusha. Ili pate kizunguzungu, si ndio unipige?
Bwana nataka nikupelekee mzigo wako hadi nyumbani kwako. Sasa hapa hapa.
Sio huwezi kwenda kwangu, unaanza kushuka kwanza kwa hapa kwa na maana yangu. Shusheni mkungu wa ndizi. Changamsha basi. Au jinsi wapo. Mbebe. Mbona chelewa chelewa wewe? Wangu ndako zibane bane zitaanza kudondoka. Wewe vipi?
Babu na mtata kweli.
Sikiliza. Nani huyu? Baadaye tuonane sawa?
Hamna shida babu.
Ah.
Kwa hapo mzigo umefika hapo.
Bebe. Bebe.
Eh.
Vipi?
Bwana.
Vipi umeshikwa?
Eh bwana wewe.
Nikasema hapana siwezi. Nikasema kwamba siwezi kwenda kwangu mpaka kwanza nipite kwanza hapa.
Eh. Eh.
Ndio maana nikashusha kila kitu mzigo wangu hapa.
Eh bwana wewe.
Msoga hii.
Eh?
Hii imetokea Msoga hii.
Mara ya mwisho wewe uliniambia uko nani uko kwa mpiga miti.
Ah ah.
Eh.
Nimekwambia nenda kwa Msoga, nikitoka huko kupiga miti nenda kwa Msoga ndo namaliza pale.
Ah.
Sasa nimeogopa kufanya surprise. Unajua ukifanya surprise kwako ghafla unaingia hivi useme eti unafanya surprise mpenzi wako, unakuja kufa ukazimie.
Sasa hayo mambo ya surprise si ya vijana wa sasa bwana, si watu wazima. Surprise ya nini bwana?
Ah, sio nikasema, unajua sisi tunaishi kama vile kama Masai.
Eh. Eh.
Masai unaambia akiwa amesafiri, amefika pale kwake anarudi sasa anakuta mkuki kwenye kibaraza chake au kwenye mlango wake, anaondoka.
Ndio. Au kama mimi vile nimeweka baba.
Ehe, unaondoka.
Eh.
Kwa sababu ukiona hivyo hiyo ndani kiwanja chako kinabutuliwa.
Eh huyo. Eh?
Na vijana sisi wanapiga madochi bwana.
Wacha bwana.
Wanapiga madochi.
Eh? Eh eh.
Kwa hiyo ndio ujiandae, ndio maana nikasema kwanza nini nichukue hivi vitu kwanza, nivilete kwanza hapo mtume kijana wako kwanza aipeleke kwanza kwangu pale.
Eh, haina shida, haina shida.
Mwite nani yule?
Eh. Mlewa. Mlewa.
Na?
Wewe Mlewa.
Umfanyie mwanamke surprise ufe.
Eh, nipo.
Unafanya nini huko masaa yote haya?
Nilikuwa naingiza kuku bandani pale.
Ah.
Leo. Jambo.
Mzee shikamoo.
Ah, kwema.
Eh bwana wewe
Ewa.
Vipi? Ah, sasa hebu njoo. Sasa huu mkungu wa ndizi na hizi nguo zangu nifikishie pale nyumbani.
msikilize babako.
Ah, pale kwako.
Peleka nyumbani. Peleka.
Umetoka safarini?
Unauliza tena.
Wewe unauliza.
Ah, ngoja niwaishi.
Wewe fika pale waambie mzee anakuja.
Ah, sawa.
Andae kiwanja kiwe safi.
Sawa.
Wewe mwambie anakuja, mtaarifu tu. Ndio maana mimi nimekuja.
Eh.
Sasa unajua sasa vijana wengi wanakufa kwenye mahusiano ni kwa sababu ya nini?
Ndio.
Yaani anakuwa ametoka safari.
Mhm.
Sisi ndio tunavyofanyaga zamani tofauti na vijana.
Eh, ndio.
Sisi kama
Nani?
Mleo hapo.
Ah. Wewe.
Shikamoo.
Mara.
Mzee amerudi. Kwa hiyo kanituma mizigo nifikishe hapa.
Amerudi?
Eh, yupo na baba hapo nyumbani wanaongea.
Amekuja mwenyewe mwenyewe?
Eh. Kwa hiyo mizigo aliniambia nilete hapa.
Aya, asante.
Ah, mimi naenda.
Aya. Wewe Zito. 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 Ondoka haraka sana, mume wangu anakuja.
Mama wako anakuja yuko wapi sasa?
Anakuja, amekuja yuko pale.
Anakuja yuko wapi? Sasa hizi si ndizi Samia wewe. Wewe. Hiyo janja hiyo twende tukamalizie cha mwisho mimi ndo naondoka.
Janja gani huyu katuma mizigo yuko pale anakuja, unielewe, ondoka bwana.
Bana wewe si angekuja kama kweli huyu nani si angekuja.
Hivi unajua acha masiara Zito, naomba uondoke.
Twende bwana. Samia acha ujinga bana, hebu twende bana.
Nini bwana, hapana.
Twende tukamalizie kimoja tusepe. Mimi nasepa twende.
Zito, hivi unajua mume wangu anakuja hivi una matatizo gani?
Wewe ndo una matatizo.
umesikia? Hapana hapo sasa ndio najifungia ndani mimi na wewe na watoto hawa, toto nzuri.
Sasa kwa nini tulifungia ndani sasa?
Shosho, ona wewe umelegea wewe hujajikaza wewe.
Ah bwana, acha mambo hayo bwana. Wewe bwana.
Basi.
Mzee tayari nishapeleka.
Ah, ushabeka eh?
Eh.
Ah, mimi naenda kwangu.
Nenda.
Alafu wewe nani mzee mwenzangu, mtoto wa kiume, mbona mfuga fuga ndani muda wote huyu?
Sasa kwa nini simfuge ndani bwana?
Sasa nasema lakini huyu mlinde, unajua mtoto wa kiume ndio ndio walinde ndio mbegu, lazima unashangaa tu.
Ah? Sasa hiyo ndio nini sasa hiyo?
Ah, mimi nasemea tunaweza kukuta mtoto ana mbavu kubwa kumbe wanapiga miruzi tu hapo.
Eh?
Mzee ananitukana, unajua ananitukana sasa miruzi mimi napigaje miruzi?
Sasa kwa nini wewe?
Ananitukana mimi atanipiga mimi atanipiga miruzi.
Ah, wewe sasa wewe sikiliza bwana. Kana nini sasa?
Bebe bebe, mchunge mtoto wa kiume dili, mchunge huyo. Mbona ananungunika nungunika?
Mbona umekaa tu
Au kweli?
Kwenda wapi huko? Wewe
kama umekaa tu.
huyo si baba yako mdogo yule?
Mbona ananungunika nungunika au kweli wanamfinya mtoto huyo?
Kwani kupiga miruzi manake nini? Mimi sijui sasa.
Samia. Samia.
Mume wangu. Karibu.
Asante. Mbona una wasiwasi? Mbona mikono mbele unajifinya, mikono nyuma ni nini? Uko sawa? Uko sawa eh? Sogea, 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 sogea. Janaba, una janaba. Una janaba. Elimu mzunguko na janaba. Kwa hiyo mimi sijui, si ndio? Kwa hiyo maana nimetanguliza huu mzigo, usinifanye mtu mdogo. Nimekuweka ndani binti mdogo, sasa nimekuweka na makusudi yangu. Mimi nimekuzidi umri, nimekuweka ndani, nimetanguliza mizigo kusudi ili kama kuna jambo maliza mapema, uwanja wangu nikute vizuri. Kwa hiyo bado kuna mtu ndani, si ndio? Kuna mtu.
Hakuna mtu.
Mbona wasiwasi? Na mbona mizigo yangu iko hapa?
Nilikuwa nataka nibebe hii nipeleke chumbani afu hii jikoni.
Kwani anatokea wapi huyu mtu? Si mlango huu. Sikiliza. Mwambie atoke. Mwambie atoke kabla sifanye kitu kibaya ndani. Mwambie atoke na kuomba.
Ma, hakuna mtu.
Mzee wangu sasa.
Kwa hiyo wewe kuja kuzalisha uwanja wangu, si ndio? Umekuja kuzalisha uwanja wangu, si ndio?
Sio hivyo. Sio hivyo mzee wangu.
Si ndio?
Sio hivyo mzee wangu.
Mimi sikupigi. Njoo, njoo. Sikupigi. Mimi wakati tulivu. Angalia unatoka mpaka jasho, si ndio? Si manake?
Mzee, ngoja nikueleze.
Si ndio?
Mzee.
Wewe sikupigi. Wewe sikupigi. Wewe sikupigi. Sasa tuone kama kutoka mtu. Leo hatoki mtu ndani. Kwa hiyo kidume, si ndio?
Hapana mzee wangu.
Wewe kidume, si ndio?
Sio hivyo babangu.
Umekuja kunichafulia uwanja wangu, si ndio? Ushauchafua. Si ndio?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe nyamaza, nyamaza. Si umesema mna mtu?
Msamehe tu, mwachie aende afu tutaongea.
Tutaongea, tutaongea, tutaongea.
Mzee, mimi ungeniacha niende tu.
Lete mzigo wangu, lete mzigo. Lete mzigo, lete nani? Lete begi.
Baba.
Mimi sina mtoto kama wewe, sina mtoto kama wewe.
Maana
Wewe si mjanja, si unaingia katika mji wa mtu. Sitokuitia mwizi wala sio sikupigi mapanga, lakini na uwezo kufanya kitu kibaya chochote humu ndani. Tulia hivyo.
Mzee wangu usifanye hivyo.
Nafanya.
Mimi nisamehe tu mzee, na familia eh.
Sikusamehe. Mimi nafikiri nakupiga.
Fanyeje Samia?
Hii nini?
Eh?
Hii nini?
Chupa.
Chupa eh? Nini?
Hiyo chupa.
Sasa nataka nani kaeke mkojo. Kojoa mkojo weka humu lete mimi.
Eh?
Afu usishangae.
Naeka mzee wangu, naeka mzee, mimi si jamani mimi.
Weka mkojo. Kakojo mkojo, weka mkojo humu. Weka hata nusu weka. Wewe sikupigi, wewe una adhabu yako leo. Yaani leo una adhabu yako. Sawa? Mwambie fanya haraka, mwambie fanya haraka. Mwambie fanya haraka, fanya haraka.
Fanya. Mwambie.
Babu nisamee, babu nisamee, babu.
Mimi nimekusamehe, nimekusamehe. Tulia, nimekusamehe. Nimekusamehe vizuri tu. Yaani hii inakuwa sasa ni onyo. Mimi sikupigi. Na moja familia yangu tayari ushaitibua ndio hii. Nitakuonyesha. Hii nini? Huu unaitwaje?
Wembe, wembe babu.
Huu nini? Nini huu?
Uwe wembe.
Ehe, sasa katoe zivu.
Eh?
Katoe zivu niweke humu.
Ah, babu jamani.
Wewe unaongea mara.
Nachukua babu naeka.
Weka weka weka.
Babu. Babu leo mimi sijui unanifanya nini babu.
Hata kidogo, toa kidogo weka humu. Wewe tulia, tulia hivyo. Wewe tulia. Yes, mjanja. Fanya haraka. Fanya haraka. Au nipige simu.
Nakuja baba.
Wewe tulia. Yaani wewe una game yako nyingine, sio muda, sio mchana huu. Tulia. Mimi ni Yeah. Ah, kiombe kaa nacho. Kiombe kaa nacho. Kishatumika.
Samia, ongea na babu bwana.
Haya. Nenda.
Ah, babu mzee wangu naomba unisamehe bwana.
Ah, nenda, tushamaliza. Ah, nenda.
Eh?
Nimeshamaliza.
Sinaendaje Samia vitu vyangu mkongo?
Ondoka.
Mshachukua mkojo na zivu.
Ah.
Nenda, nenda, nenda. Ondoka.
Naondoka babu mimi, yani naondoka mzee wangu, naondoka.
Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka.
Mzee wangu baba.
Hapo unisikie wewe. Unisikie.
Sasa mzee unapeleka wapi hayo?
Unanifundisha pa kupeleka, napeleka napotaka mimi.
Mzee nisamehe.
Nishakusamehe.
Ah, hujanisamehe baba. Ah, mzee wangu nisamehe
Nimeshakusamehe. Nenda.
Jamaa vipi hapa?
bwana.
Napeleka, napeleka.
Ah, baba, mzee Mbembe, nakuomba mzee wangu nisaidie bwana.
Wewe simuoni.
Nikusaidie nini sasa? Hebu niambie nikusaidie nini?
Mzee anataka kuniua huyu.
Mimi ndakukua. Mimi ndakukua.
Ndio bwana.
Sina kuruhusu ondoke na nimekusamehe.
Bwana vipi bwana?
Mwambie akwambie, mwambie akwambie.
Mzee Mbembe, bwana mimi naomba niseme ukweli wangu.
Sema sema.
Mimi mzee kanifumania na mkewe ndani.
Eh.
Umeona? Yeye alituma mtu sio akaleta ndizi, mizigo.
Mhm. Ndio.
Mkewe akaniambia hiyo ndio ishara mume wangu kurudi, mimi sikuamini. Sasa aliporudi kanikuta.
Eh.
Sasa kibaya zaidi, huyu mzee kanipa kichupa.
Eh.
Umeona?
Kichupa.
Kanipa kichupa mimi nikaeke mkojo.
Mkojo?
Ndio.
Wa nini?
Sijui mimi.
Bwana mzee mwenzangu vipi?
Aya, nimepiga kama Runyamira.
Ha?
Alafu akuishia hapo, kanipa kiwembe.
Eh.
Kanipa kiwembe mimi nikaiwezivu kweli.
Zivu. Aya! Bwana mzee mwenzangu ndo yale alokwendea kule ndo yale.
Mimi sikutaka kumpiga mapanga wala kumwitia mwizi.
Ah ah.
Nilichofanya kweli, nimechukua nimeweka, najua nimeweka zivu.
Eh. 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 Eh.
Basi kuja bana.
Hebu unione, hebu bwana.
Umeona? Hamna bana.
Baba mzee Mbembe nisaidie, nisaidie babangu.
Bwana, hata mimi siwe, haya siyawezi. Nasema hivi.
Baba nisaidie.
Hata mimi siyawezi.
Ongea naye mzee mwenzako mzee Mbembe.
Ah ah, wewe nenda kaongea naye mwenyewe bwana. Kaongea.